Wanafikiri labda mimi, unajua watu wengi, ndugu yangu Mwambenja,
Ndio.
kuna mtu anataka kusikia tu kuhusu Irani, Israeli anapigwa,
Ndio.
kwa sababu yeye na Israeli, yeye ni Muislamu.
Ndio.
So Israeli amemuathiri yeye kupitia Waislamu wenzake pale Mashariki ya Kati, kwa sababu Israeli anadili na Waislamu na anadili nao vizuri, yani anadili nao, yani hawapi nafasi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sema yani hawapi nafasi, yani amenyoka nao vizuri. Sawa?
Ndio.
Imefika sehemu Waislamu huku duniani huku wengine huku sasa ambao wanafikiri wao wameshika dini kuliko watu wa pale Mashariki ya Kati, wanachukia kila kitu ambacho Israeli anakifanya.
Ndio.
Ni haki yao. Kwa hiyo hata kama Israeli atakuwa anafanya jambo ambalo pengine ni jema au zuri, watu wasema hapana ni baya.
Ni haki yao.
Taarifa yoyote wakisikia ya Israeli ambao wamefanya wao, hii taarifa sio kweli, hii ni uongo. Kwa sababu wale watu wanamchukia Myahudi, sababu Myahudi amewaathiri wao kwa namna moja ama hata kwa sababu mimi ni Mwafrika, ndio maana nasema alikuwa mama Mwakilembe juzi kwa Mwakilembe, sikiliza kitu kimoja. Yaani alipa hoja akasema kwamba alivyotoa mada ya kwamba Yesu alikuwa ni mtu mweusi, kuna mtu akamjia juu.
Mimi mwenyewe nilifuatia hata kwenye grupu humu. Kuna wengine walifanya dharau sana, walitaka kabia sasa tumechoka akili sasa. Yes, mweusi. Kwa maana wale, lakini huwezi kubishana naye, yeye ameclaim kwa video. Umeona?
Kwa hiyo sasa mimi ndo nilipa hiyo elimu Mwakilembe mwanzoni, bwana Putin amesema Yesu alikuwa mweusi, nieleweshe, kwa sababu kwenye kitabu nimefafanua, nikamuelezea.
Ni
Akaingia online, mtu akaja akamjibu akasema mimi sijali Yesu ni mweusi au ni wa kijani au ni mzungu, mimi Yesu ameniokoa.
Nilisikia na majibu yako yale. Nilisikia ya karibu tu.
Kwa hiyo nikamjibu kwamba huyo mtu shida kubwa Mwakilembe hapo kwako ni kwamba umesema Yesu ni mweusi tu ndio tatizo.
Ndio, nimesikia yote ile na waliokuunga.
Waafrika wengi wana tabia ya kujinyanyapaa, yani kujikataa.
Ndio. Ndio.
Umeona? Na kingine nikasema kwamba kwa mfano mtu anashangaa, nilikuwa Urusi, tumeenda Urusi, baadaye ilivyokuja issue ya Prigozhin kama nikamkataa Vladimir Putin, nikawa na Prigozhin.
Ndio, ndio.
Watu hapana bwana, mpaka umekengeuka, umenunuliwa. Wanasahau ya kwamba lengo kubwa ni kuweka taarifa hapa mezani. Zote ziwepo mezani.
Sasa unajua shida ni nini pale? Watu sasa hivi ulichowamezesha hawana imani na vyombo vya magharibi. Kwa taarifa ile ya kwanza uliotoa na ilikuwa sahihi kwa, lakini ilikuwa vyombo vya wapi? Vya magharibi.
Vya magharibi. Taarifa ya pili.
Umeona? Sasa watu sasa hivi kwa kile ulichowamezesha, kwa zile taarifa zinazokuja ambazo wanakuwa wamezichambua, wanataka tusikilize wanachosema wao. Watu ni bora usitoe taarifa kuliko ukatoa taarifa ambayo wanaona kabisa imefichika. Umeona? Kwa hiyo taarifa ya vyombo vya magharibi tayari watu wameshahama. Ni bora Mpoki akatupa taarifa, akasubiri taarifa sahihi kama aliyotoa mara ya pili, lakini sio taarifa ya kwanza kwamba BBC imesema hivi. Umeona?
Taarifa ya mara ya pili ndio sio sahihi sasa.
Taarifa ya mara ya pili.
Yani kwamba taarifa ya kwanza, unajua watu wanasahau mimi ni mwanahistoria.
Na ulizungumza pale, ulizungumza kwamba ni taarifa ambayo haina inayosadikika.
Imeja kusadikika. Mimi ni mwanahistoria. Sawa?
Ndio.
Mimi ni mwalimu.
Ndio.
Sawa? Mimi ni mchambuzi. Sawa? Afu mimi ni muumini wa ukuu wa Mwafrika. Mimi naamini katika Uafrika zaidi.
Sawa.
Kwa hiyo ninapoenda kule duniani kule, ninapokuwa kule duniani kule, labda Urusi, labda Syria, labda wapi, nakuwa niko kule. Kwa hiyo nikiwa kule naweza nikakupa taarifa za aina mbili.
Ndio.
Nakupa taarifa ya kwanza inasema 1 2 3, nakupa taarifa na ya pili pia.
Ndio. Sawa.
Lengo ni nini? Ili wewe mwenyewe sasa ujue kabisa, kumbe kuna hili. Okay. Kumbe pia kuna hili. Sio, umeelewa?
Ndio, ndio, lakini hoja.
Mwakilembe mwenzangu yeye, Mwakilembe yeye anajua, kwa sababu pia huwa tunaangalia pia kwamba unajua watu wanaangalia viewers na maslahi na nini, umeona? Ukiidisi Israeli sana na nini, unapata viewers wengi. Ukiidisi Marekani unapata viewers wengi. Ukisifia Urusi unapata hivyo. Umeelewa? Lakini lengo langu mimi sio hilo.
Sawa.
Mimi lengo langu sio mimi nipate viewers au nipate wafuasi au wewe unipende mimi. Mimi lengo langu
Lakini pia pamoja na taarifa zinazotolewa, lakini sisi tuna akili zetu. Maana ya mchambuzi ni nini? Sinabidi uongeze akili zako mbali na taarifa unayopata.
Mimi lengo langu ni nini Mwambenja?
Na kilichonifurahisha hapo katika maswali ya kina Mwakilembe ni pale kwamba kama hakuna madhara yoyote, kwa nini wamepanic? Kwa nini wanaapa kulipiza? Si ndio? Kama hakuna chochote impact yoyote walioipata. Sawa sana mtu ambaye anaenda kuchukua rabia hajapigwa au anaenda kutibiwa wakati haumwi. Sasa utaamini kwamba haumwi, mtu anakuambia anaenda hospitali kutibiwa? Kwa hiyo lakini yote haya ni kuongeza na akili zetu pia. Ni nini pamoja na
Si tukuongeza ipo hivi Mwambenja. Mtu mmoja amekuja na hoja ya kwamba Urusi amesema kwamba amekufa wanajeshi 50,000. Taarifa ambayo mwenyewe pia nilichukua nikaipost kwenye group. Lakini mimi nikasema kwamba hapana, hawajapa 50,000.
Ndio.
Wamekufa karibia 150,000. Ukichanganya na majeruhi ni karibia 300,000 na.
Ndio.
Ukichanganya Urusi na Ukraine kwa ujumla wamekufa, waliojeruhiwa na waliokufa ni watu 1,500,000.
Sawa sawa.
Mtu anasema hapana, Urusi kasema hivi na hivi na hivi. Nipe research yako. Mwambenja, hakunaga utafiti unaoweza kukuambia ukweli 100%.
Okay.
Serikali zetu hizi duniani, hizi hazizungumzagi ukweli. Urusi hawezi kusema ukweli kabisa kwamba tumekufa hivi, ni ngumu.
Ndio.
Utawakatisha watu tamaa.
Ndio.
Utawasononesha watu, utawaliza watu.
Lazima uangalie maslahi ya kitaifa.
Taarifa zinatoka kwa hawamu. Hata alivyokufa ndugu yetu kiongozi wetu John Pombe Magufuli, tuliambiwa anaendelea vizuri, mzima kabisa, mzima kabisa.
Ndio,
Nimeongea naye leo asubuhi.
Nakubaliana na wewe kabisa.
Sio, unaelewa? Viongozi wanaongea wakubwa kina Kassim Majaliwa, sio kama walikuwa hawafahamu hali ya nani?
Ndio.
Hali ya Magufuli. Walifahamu hali ya Magufuli.
Ndio.
Lakini unapolizungumza, unapoliambia taifa, lazima uwe na lugha ya kuiambia taifa.
Ya kuatia moyo.
Kwanza kabla ya tukio. Umeelewa? Sasa wewe unataka Mpoki azungumze tu kuhusu mabaya tu ya Marekani. Mimi inategemea na mada.
Ndio.
Ukija kwenye uchumi nitakwambia hapana, Urusi uchumi hana. Nitakwambia Marekani ana uchumi mkubwa, nitakupa na figa na data ambazo zilizopo. Uchumi Urusi hana.
Sawa.
Sawa. Ukija kwenye vita baba, Urusi kwenye vita yuko vizuri sababu historia ndio inambeba Urusi kwenye vita yuko vizuri, nitamsifia.
Sawa.
Sio, umeelewa? Ukija unasema ambao kwamba labda kwenye kurudi na upinzani kuwa upinzani, kwambia hapana, hapa sasa Vladimir Putin anakosea, amezidisha.
Ndio.
Amezidisha kuwa wapinzani, nitakwambia bwana, hapa Putin amekosea, amezidisha kuwa wapinzani, anatakiwa adili nao vinginevyo.
Uko sawa kabisa.
Ukija kwenye upande wa Urusi ni kiongozi mzuri, nitakwambia ndio ni kiongozi mzuri, ndio mafanikio yake.
Ndio.
Ikija kwenye Urusi kuisaidia Irani, nakwambia hapana, Urusi hapo kusaidia Irani asija akazidisha sana. Kwa sababu gani? Katika historia migogoro ya kimataifa huwa inadhoofisha sana uchumi wa nchi. Ndio maana mwanzo nikasema kwamba Irani hatakiwi kuvamia Israeli. Nitoa mwongozo wangu.
Sawa kabisa.
Umeona? Lakini watu ambao wana sio akili finyu, ambao wana mahaba na Irani wakasema hapana, anataka alipe kisasi. Nikasema hivi, kwa sababu Irani akilipa kisasi hapa kwa kuishambulia Israeli atajiweka katika nafasi ngumu zaidi.
Ndio.
Watu hawakunielewa. Sasa hivi sasa G7 wanakaa wanataka kumwekea vikwazo.
Lakini unajua kabla ya hapo umewahi kuzungumza kwamba kuna watu walikuwa wanajibu kwamba kama Irani iko tayari, si ndio? Au Waislamu wako tayari, kwa nini hawamuungi mkono Palestina? Umekumbuka? Kama Irani yuko tayari, kwa nini asiingie vitani? Unakumbuka? Kumsaidia nani? Palestina. Anachoogopa nini kama na nguvu? Umeona? Sasa ndo haya sasa unazungumza, imekuja sasa tunasema nini? Tayari kaamua kachoka sasa na uchokozi.
Kavamia, si ndio?
Kavamia.
Kapiga kama sikapiga, si ndio?
Kapiga nini?
Okay.
Tunaenda nini tunasema kwa sasa?
Okay, hoja yangu mimi ni saa kapiga vizuri. Watu wanaangalia amepiga, amepiga. Sasa watu waangalie huko. Tunaangalia baadaye. Hoja yangu mimi ni kwamba nikasema hivi, Irani akivamia Israeli akapiga moja kwa moja.
Ndio.
Mimi nitaka Irani atumie Hezbollah, atumie Hamas, atumie Wahouthi, yeye akae pembeni.
Ndio.
Sawa eh? Sasa kashambulia yeye kama yeye moja kwa moja. Nisema hivi, Irani atajiweka katika mazingira magumu, sawa eh? Katika mazingira magumu zaidi kuliko alivyo sasa hivi. Sasa hivi sikapiga.
Ndio.
Sawa. G7, Umoja wa Mataifa umekaa kikao,
Ndio.
umelaani, si ndio eh?
Ndio.
G7 wanakaa kikao, wanamwekea vikwazo zaidi.
Ndio.
Tunanielewa eh?
Ndio.
Israeli anataka kulipa kisasi.
Ndio.
Tunaelewa? Mtazamo wa Umoja wa Ulaya na Marekani utakuwa umebadilika zaidi dhidi ya Irani kwa baadaye.
Ndio.
Akiingia Trump madarakani, Mungu akimsaidia, tunataka aingie madarakani, sawa?
Ndio.
Hata ingia vitani na Irani, isipokuwa atabana mianya zaidi.
Ndio. Ndio.
Tunaelewa? Irani huyu mwenyewe haelewani na Waarabu wenzake.
Ndio.
Tunaelewa? Yeye anatumia makundi haya ndio anayotumia.
Ndio.
Niko naangalia position ya Irani kwa maisha baadaye itakuwaje dhidi ya Umoja wa Ulaya. Lakini pia vile vile hata uwe na uwezo, uwe na nguvu kiasi gani, watu wafahamu kwamba huwezi kuwa bora wakati wote. Ni ngumu, kwa lazima uwe mjanja.
Ndio. Ndio.
Santuza nakwambia kwamba onekana dhaifu kipindi una nguvu.
Hawa nimekusikia.
Afu onekana una nguvu kipindi wewe ni dhaifu. Maana ni kwamba mambo mengine unaweza kujibu vinginevyo kwa akili kubwa.
Ndio. Unajua Bwana Mpoki, ndugu yangu, sasa na kupigana vita watu wanajua kabisa unapigana afu unajificha wakati wewe unapigana.
Yeah.
Hakuna dunia isiyojua kwamba anatumia vikundi, bado anapigana na Israeli, sio kuanzia sasa. Kwamba sasa hizi amejiweka wazi. Kinachoathirika ni diplomasia, lakini kwamba Wayahudi pale, yani Waisraeli na Wairani sio kwamba hawako vitani.
Ndio.
Wako vitani muda mrefu.
Ndio.
Unaona? Sasa hapa ni kwamba tu ni kwamba yale kidiplomasia wanasema tu siasa isionekane mimi nimepiga, lakini watu wanajua kabisa anatumia makundi. Hakuna aliyekubishia tangu mtu watu wameanza kuwahoja.
Ndio.
Sasa inafika wakati kama binadamu unachoka. Kama umemsikia Julius Malema, nilikuwa namsikiza leo asubuhi. Sijui ameongea ni lini. Alipokuwa anaongea kwamba South Africa inatakiwa ifunge ubalozi wake wa Israeli. Anasema hivi, huyu Israeli yeye ni nani? Yeye hajali kupiga mtu yoyote na vikao hivi havikaliwi. Israeli huyo anapiga mpaka wale wa UN, si ndio? Watu wanaopeleka misaada. Hawekewi vikwazo, hafanyi chochote. Anavamia hospitali kwamba kuna Hamas, lakini kuna utaratibu kama nataka kupambana na Hamas. Huwezi ukapiga hospitali eti kwa sababu tu Hamas yupo pale. Huwezi ukapiga shule au msikiti kwa sababu eti Hamas yupo pale. Sio utaratibu wala sio sheria za kivita za dunia. Lakini leo yeye ni nani?